Tunapoingia kwenye awamu ya pili ya Samia Motocross Championship, tunafurahi kuona kwamba mchezo wetu unakuwa na vijana wetu wanazidi kuimarika na mazingira yanazidi kuwa bora zaidi. Mwaka jana tulitengeneza uwanja huu hapa Lakilaki, lakini si katika viwango vya mwaka huu. Mwaka huu maana yake tumeiga viwango vya kimataifa, na yote atakayefika katika viwanja vyetu ataona improvement kubwa na vikwazo vimeongezeka, matuta yamekuwa makubwa zaidi, na ndio maana ndani yake utaona kuna makaravati, kona zimeongezewa ukali na kutakuwa na magogo pamoja na madimbwi au mabwawa ambayo mtu atalazimika kuingia na kutoka na pikipiki yake. Nitumie fursa hii kuwaomba vijana wote wa Tanzania, pamoja kwamba ni mchezo wa wananchi wa Arusha, lakini tumealika watu kutoka Zanzibar wanaruhusiwa kushiriki, kutoka Tanga, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza, Iringa, Mbeya na hata Dar es Salaam. Lakini pia mwaka huu tumeongeza pia zawadi kutoka kwenye milioni 10 kwa mshindi kwenda kwenye milioni 15, na aliyekuwa anapata milioni 7 anaenda kupata milioni 10, na aliyepata milioni 3 anakwenda kupata milioni 5. Sambamba na hivyo tumeongeza pia na mchezo na mashindano ya baskeli. Kwa nini tumeweka baskeli? Tunataka kila mchezo mmoja ukifika katika kiwango kikubwa tunanyanyua na mchezo mwingine. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa na mchezo mmoja tu wa pikipiki, lakini mwaka huu tumeongeza na mchezo wa baskeli. Nitumie fursa hii kuwaomba tu washiriki wote waendelee kujisajili, na dirisha tunatarajia kulifunga nafikiri kwenye tarehe 22. Kwa kila mtu kokote kule aliko ahakikisha amejisajili. Na tatu, tumealika pia nchi jirani. Tumewalika Uganda, tumewalika Kenya, tumealika Rwanda waje. Tunatarajia nchi za Afrika Mashariki washiriki pia. Lengo ni kukuza mchezo wetu na kuwafanya vijana wa Ngarenaro si tu waonyeshe umahiri wao wa mashindano ya uendeshaji wa baskeli pamoja na pikipiki, lakini watengeneze network pia. Katika mashindano haya ambayo tunatarajia kuanza tarehe 13, 12 na 13, lakini pia tutakuwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwa pamoja na biashara. Manake wale wanaouza vyakula, wanaouza vinywaji, wachomaji wa nyama, nao itakuwa ni fursa yao. Na matarajio yetu kuwa na watazamaji wasiopungua 20,000. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara pia mjisajili mapema mwaka huu ili tuweze kufanya uratibu mzuri. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, hasa wafanyabiashara, jitokezeni kujisajili mapema. Hii ni aina nyingine ya ukuzaji wa fursa za ajira, wakati huo huo ikiwa ni utengenezaji wa pesa na mafanikio kwetu. Lakini kama ilivyo ada, Samia Motocross Championship.